Nimwambie tafadhali William Ruto, wewe maliza, hata usije kutafuta kiti tena, kwa sababu Mungu amekukataa. Na ishara ni mbili. Ukiona umetembea mji wa Vatican, kule makao makuu ya Kikatoliki, na umewasha msumaa, msumaa umekataa kuwaka, funga virago, Mungu amekutema. Pili, ukiona kwamba wewe ukipeleka pesa kanisani, badala ya watu kushangilia, watu wanalenga kanisa hilo, na ni lazima askari walinde kanisa, ujue mapema kwamba Mungu ashakukataa, ashakutema. Kwa hivyo William Ruto, tafadhali usisumbue Wakenya ukitafuta kura tena. Kiongozi atakayekuja atakuwa kati ya hawa, mmoja kati ya hawa. Na mwisho niseme, tunawatangazia wote kwamba ukitaka kutuzungumzia sisi kama watu wa mlimani, kwamba yule tuliyeteua ni Rigathi Gachagua, na kwa sababu anashauriana na Martha Karua na viongozi wengine kama Linturi na Muturi kila siku, basi ukitaka kura zetu uje kupitia Rigathi Gachagua. Na hatusemi tu kwa hivi hivi, ni kwa sababu huyu ni nabii. Alituambia kwamba aliona giza pale mbele. Sisi hatukuelewa alikuwa anasema nini. Tukakaakaa tukaona Linturi amefutwa kazi. Tukakaakaa tukaona Gen Z wameanza kuuawa. Yeye Rigathi pia akafutwa kazi. Hata Muturi amefutwa kazi. Kwa hivyo maneno ya nabii Rigathi Gachagua yakatimia. Pili, akasema kwamba Ruto anatumia watu kuwafunga namna hii, wanatangaza maneno halafu anawatarget. Tumeona vile sasa IG Kanja ameanza kuwa targeted na Aaron Cheruiyot. Huyu ni nabii si nabii? Ni nabii si nabii? Basi ukitaka kutuzungumzia umfuate nabii, usikie neno letu liwapi. Asanteni sana, mbarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Ukiri mwega njĩtagwo Karungo.
Hey, hey. Nĩ inyuĩ. Harambee! Harambee! Njĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, Gĩtungati 001. Na tondũ nĩ twerwo nĩ seneta ũyũ mũrata wakwa, no nginya tuge must go. Hiyo tumekuwa tukisema. Pale walikuwa Nyanza saa hii, mahali Rais Kasongo alikuwa. Nasikia mikutano yao wamemaliza haraka, wakakimbia State Lodge ndio wakaone TV, waone Wamunyoro. Na sababu wameona na wanaona, lazima tuwajibu, si ndio? Wamesema ati tuache kusema must go sababu imeisha fashion. Tuwapatie mkutasari. Tuwapatie mkutasari. Sasa wewe Junet, chukua mkutasari kutoka Wamunyoro. Ile must go haina maana, ni yenu, sababu haijaipeleka mtu nyumbani. Ile must go haina maana, ni yenu, sababu mliua watu ndio muweze kuingia kwa serikali. Ile must go haina maana, ni yenu, sababu mnaitumiaga kuitisha nusu mkate. Lakini kutoka hapa Wamunyoro, ile must go yetu tukisema inapeleka watu nyumbani. Tulisema Moi must go, alienda hakuenda? 2022 project tulisema must go, hakuenda hakuenda? Sisi tulisema must go, watoto wetu wakashikwa wakawekwa ndani. Sisi tukasema must go, tukatumia mwanajeshi mkuu atuambie tuache kusema must go. Ni sababu tukisema must go wanajua yetu ni ya ukweli. Ya ukweli si ya ukweli? Si ni ya ukweli? Wao wakisema must go huwa wanaitwa. Sisi tukisema must go hautuiti, unakwenda, unaenda ukisonga. Na hiyo ndio tumesema siku ya leo. Na nikimalizia kama seneta wa Kiambu, ambaye mimi ni seneta wake Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nataka kuambia watu wanatumwa na Kasongo Wachaneni na Uhuru Kenyatta, alistaafu. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Aliongea tu Uganda kidogo, wakakutana kule Taptengelei, wakaanza kumjibu. Je, akiongea akiwa hapa Kenya? Si mambo ndio hayo? Kwa hivyo na yeye pia tuko naye, tuko na Riggy G wetu hapa ambaye ametuunganisha. Manga inde yuragia rimwe egoma tutire na Riggy G Ngai. Thaa ici njikirite kinya thama yao. Korwo tutire na Riggy G uyu nona ni aturehera athamaki, ni atunyitithaniria andu aria angi. Riggy G turenda ukinyire hau, ndiraria na ki French nigetha tumenye tiga niwe andu aya othe matingĩrĩ haha mayao. Thengio Ngai wa muoyo amũrathime.
Dr. Fred Matiang'i, hiyo Karungo amesema kwa Kikuyu, amesema umefanya vizuri sana kuja Wamunyoro na amefurahi sana kukuona. Na unajua Mheshimiwa Karungo, don't be worried. Kama Kasongo anakasirika tukisema must go. Hata juzi alisema tusirudi kumtaja. Kasongo anafaa ajue kitu moja. Kila Sunday tunapigana na shaitani. Kila Sunday, kila Sunday tunapigana na shaitani. Kwa hivyo tutapigana na yeye mpaka aende nyumbani. Kama hataki kutajwa aende kwao Sugoi. Nakaribisha Senator wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua.
Asanti sana. Harambee! Harambee! Mimi siku ya leo niko na furaha zaidi kwa sababu viongozi wote wamekutana hapa Wamunyoro, na ni ishara tosha ya kwamba hii Kenya imeungana, na si kuungana kule Bonoko. Kuna kuungana kule Bonoko kila wakati kunasemwa, huku ni kuungana kulioko imara, kwa sababu ninamuona Wamunyoro mwenyewe yuko hapa, namuona Matiang'i yuko hapa, namuona Kirwa yuko hapa, namuona Noah Wekesa yuko hapa, namuona Linturi yuko hapa, namuona hata Torome yuko hapa, namuona hata aliyekuwa Secretary General ambaye tunamjua sana wa chama chetu. Na juzi tu ikiwa hii serikali inababaishwa na Malala na watoto, sisi tunapaswa kuongea kwa serikali ambayo inababaishwa na watoto wa form 2. Malala unafanya mchezo kidogo, serikali inaanza kubabaika. Sisi hatubabaiki. Kile ambacho ningependa kusema, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kukumbusha ya kwamba, na hili nataka kukumbusha ya kwamba shoka huwa ikumbuki, lakini mti ambao umekatwa na shoka huwa unakumbuka. Ukumbuke vizuri, shoka huwa haikumbuki, lakini mti uliokatwa na shoka unakumbuka. Ndĩmwĩre andũ aitũ, ndona mũthuri ũgwĩtwo Noah Wekesa atwĩra haha nĩ akũnyitithania andũ aya. Niĩ ndĩ harĩa ndauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩhĩ gĩikaire mũtĩ igũrũ gĩtingĩona kũraya ta mũthuri ũgwĩtwo Noah Wekesa aikarĩire njũng'wa. Auga nĩ agũtũnyitithania andũ aitũ, na amesema ataunganisha hawa viongozi. Na mambo yanayosemwa na mzee, kwa sababu ni ukweli mtupu, ameishi zaidi ya miaka 90 na
Wewe hapana cheza na mimi. Nataka niwakaribishe.
Kandeno eka ũndũ nayo kĩrĩrĩmbĩ na eka ũndũ ĩranjĩrire karangenia mũno. Wa mbere anjĩrire atĩ mwĩboko wa ngui ũthiraga riko rĩa mbingwo. Ĩracoka ĩranjĩra atĩ ũrĩrĩ mũregeru ũtũmaga mũndũrũme ũtarĩ kĩo na kĩo. Na wa gatatũ ĩranjĩra atĩ ngũkũ ĩtũraga na mũrata wayo wĩta mwene ngũkũ na noyo ũkamũrĩa ndagĩka ya mũico.
Asante sana. Methu, itifaki zote zikizingatiwa, nitakuwa mchache wa maneno na mzito wa hoja. Kwanza niseme ya kwamba Waswahili husema changirizi ya chungu huwa hata ndovu. Changirizi ni mshikamano, chungu ni chungu chungu, kwa jina lingine zinaitwa sisimizi, kwamba zikiungana hata ndovu anaua. Nataka kukuambia leo viongozi wetu kwamba mkishikana kuna itawashinda. Jambo la pili, Waswahili hao walisema kimbebacho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi, kwamba nyinyi ndio vimbebacho, nyinyi mkivuja itakuwa nafuu sana kwa watu wale, msije mkawachana, fanya wale wapata ikiwa rahisi. Na ya mwisho, methoni uga mweregero wangi tiuthiraga riko rĩa bingo kana teguo, tumaini ya mbwa huisha jiko likifungwa. Tulio nao siku ya leo ni kuhakikisha kwamba jiko halifungwi, ndio na sisi tuendelee kutegemea na kutumaini kwamba kuna mazuri inakuja. Na mkiona kama hawa wanamuelewa zaidi, wachanganyeni tena tena. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Tuko na Senator Richard Onyonka kutoka Kisii.
Your Excellencies, all protocols observed. Gachagua, everybody.
Nasema hamjambo wananchi, muliega muliega fyo nenda itawatia Richard Onyonka.
Hamjambo. Wananchi mliega.
Jina langu ni Mheshimiwa Onyonka, kwangu ni kule Kisii. Kwanza ningependa, nilikuwa nataka nimwambie Methu, Methu kuja kwa hapa ndio nikwambie. Simama hapo. Kabla nilikuwa sijaenda Kisii na Matiang'i, Methu aliniambia usiende Kisii ukatuonyesha ujinga. Nilifanya namna gani Kisii siku mbili ilipita? Hapana, shika microphone.
Ulifanya kazi mzuri ile tulikuwa tumekueleza na tumefurahi sana.
Out of 1 to 10 unanipa nini?
10 out of 10.
Na Matiang'i ulimpa nini?
Hata 10 out of 10.
Thank you. Niwaletee salamu kutoka Kisii. Sababu ni kuwa tumetumwa hapa kwa sababu tunamsindikisha ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Fred Matiang'i. Tumekuwa tukizungumzia masuala nyeti kuhusu nchi yetu, na Kenya ina shida. Kenya ina shida kwa sababu kila wakati kura zipigwa baada ya miaka 5, watu ambao hauwapendi kisiasa. Sisi mahala tunatoka Kisii, nimetoka ni kunoma. So kule Kisii pia tunasema siku hizi Ruto must, Ruto must. Ukitaka pesa, ukitaka maendeleo ya Kenya ambayo will be fair, equitable, ambayo itasambazwa kona zote za nchi yetu, Ruto must. Ukitaka kuandika watu kazi ambao hutumii kabila lako, ambako hutumii pesa zako, lakini unampa mtu kazi kwa sababu amesoma na kujifunza na kabila lake si muhimu hasa, ila akili yake. Ruto must. Sasa kule Kisii sisi tumesema we respect our leaders, we understand who they are. Kalonzo Musyoka, great man. I've worked with him during President Kibaki's government. Fred Matiang'i, young man, worked with President Uhuru. Wengine wenu hapa hamjui, Matiang'i alikuwa anasimamia kuandika sheria kule bungeni miaka 10.
Kwa Uhuru. Unaona vile jamaa siku hizi amekaa bondi. Si mnaona? Ni mtu ana heshima zake. Ukiangalia, nianze kutoka ile kona, quality of governance. You come to Mheshimiwa Kipruto Kirwa, former ambassador to Somalia, mtu ambaye amesoma. Siku moja nilikuwa naenda kwake nikamuuliza, boss, yes, nimekuja unisaidie pesa kidogo kwa si ndio mzee? Nikamwambia unajua baba yangu ndiye alikuwa original, mimi ni photocopy. Mzee Kamanda, incredible man, wonderful, intelligent, smart. Endelea kuvuruga vuruga. Ukivuruga Western, mi navuruga Kisii, Salasya kanapiga huko, Methu anapiga hapa. Harambee Ruto must.
Thank you very much. Mwisho kabisa nataka nimwletee Deputy Minority Leader Mheshimiwa Enoch Kio Wambua, na kwa niaba ya watu wa Mount Kenya tunataka tukushukuru sana. Wakati tulikuwa na impeachment, huyu ndiye alikuwa chairman yetu ya kusema Rigathi must not go. Hata kama watu wetu waliuzwa hapo wakanunua pesa, hawa watu walisimama na sisi. On behalf of the people of this region, we will be forever grateful.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Andu aitu murega